Karibu katika makala ya Chukua Hii ya Kispoti, makala ambayo huangazia historia za wachezaji mbalimbali katika kabumbu. Na leo tuko na kitasa kutoka nchini Kongo anayekipiga kunako klabu ya Yanga, Serge Mukoko Tonombe, wengi wanamuita Mwalimu.
Nafasi ile kwa Yanga, Tuisila. Tuisila anaitoa nje, bado nafasi ile kwa Yanga, Mukoko! Mukoko Tonombe Teacher anawaambia wanafunzi, kaeni, kaeni wanafunzi wangu niwafundishe. Kila siku nawaambia namna ya kupiga na kufunga. Niliwaambia Chamazi, haya nyanyukeni tusherehekee. Mukoko Tonombe
Mukoko Tonombe. Mukoko anasogea, mwalimu cheka Mukoko Tonombe, chocha mbali kambani, Siko Mukoko Tonombe anaambia twendeni turudi.
Anaitumbukiza ndani kule. Mukoko Tonombe! Mukoko Tonombe mwalimu teacher. Na hivi ndivyo anavyowanyanyua wananchi kwenye uwanja Uhuru.
Serge Mukoko Tonombe alizaliwa tarehe 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 1996 katika mji wa Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jina la utani hapa nyumbani nchini Tanzania wengi wanamuita Mwalimu. Safari yake ya maisha ya kandanda ilianzia pale kwenye klabu ya Renaissance ya nchini kwao Congo DRC. Hii ilikuwa mwaka 2014 na alicheza hapo kwa miaka takriban minne kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2018. Ilipofika msimu wa mwaka 2018-2019, Mukoko Tonombe akajiunga na AS Vita, moja kati ya vilabu vikubwa sana nchini Kongo, ambapo alikipiga hapo hadi ilipofika mwaka 2020. Ilipofika mwaka 2020, kutokana na uwezo na kabumbu safi alilolionyesha akiwa na AS Vita, rasmi akatua katika mitaa ya Twiga na Jangwani akiwa na mchezaji mwenzake kutoka huko huko nchini Kongo, Tuisila Kisinda. Mukoko Tonombe ni miongoni mwa wachezaji waliojiunga na Yanga katika kipindi ambacho klabu hiyo ilikuwa na matarajio makubwa sana kutoka kwao, na hakuchukua muda mrefu sana mchezaji huyu wa kimataifa kutoka nchini Kongo kuonyesha uwezo wake na kuanza kuimbwa midomoni mwa wanayanga, hasa uwezo wake wa kukata umeme na kufanikiwa kufunga baadhi ya magoli muhimu katika kikosi hicho.
Tunaenda wananchi, wananchi.
Mukoko Tonombe anakuja kutupa raha wananchi. Huyo bwana Mukoko Tonombe.
Mukoko Tonombe, Mukoko anasogea, mwalimu cheka Mukoko Tonombe, chocha mbali kambani, Siko Mukoko Tonombe anaambia twendeni turudi.
Kuhusu timu yake ya taifa, Mukoko Tonombe hakuwahi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa tangu alipoanza soka mwaka 2014, lakini kwa namna alivyowasha moto akiwa na magwiji wa soka kutoka hapa nchini Tanzania, Yanga Sports Club, mwaka 2021 akafanikiwa kujumuishwa kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Congo DRC kitakachocheza mechi za kufuzu AFCON na Kombe la Dunia mwaka 2021-2022. Kama unavyojua, hakuna jitihada zisizo na matunda. Mbali na kufanikiwa kucheza moja kati ya ligi kubwa sana kwa sasa Afrika Mashariki na Kati, yani hapa anazungumzia VPL, pia Mukoko Tonombe amekuwa na mafanikio mengine makubwa sana kama vile ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup akiwa na AS Vita mwaka 2018, ubingwa wa ligi kuu nchini Congo DRC akiwa na AS Vita msimu wa mwaka 2017-2018, ubingwa wa kombe la Mapinduzi Cup Akiwa na Yanga ya Tanzania mwaka 2020 2021. Pia Mukoko Tonombe amekuwa akishinda tuzo kadhaa tangu alipoanza kuitumikia Yanga kunako Ligi Kuu Soka Vodacom Tanzania Bara, ambapo ameshinda tuzo takriban mara mbili ya mchezaji bora wa mwezi wa Ligi Kuu Soka Vodacom Tanzania Bara msimu wa mwaka 2020 2021. Kwa sasa huyu ndiye kiungo bora muhimu na tegemezi ndani ya klabu ya Yanga na ni moja kati ya viungo bora mkabaji kwa sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia miongoni mwa wachezaji waliocheza dakika nyingi sana katika kikosi cha Yanga kwa msimu huu wa mwaka 2020 2021 pamoja na mwenzake Tuisila Kisinda, jambo ambalo linaonyesha umuhimu alionao katika kikosi cha wananchi. Hivi sasa wengi wanamuita mwalimu kwa uwezo wake wa kutawala dimba uwanjani, kucheza pamoja na kukaba kwa akili nyingi, huku akifundisha wenzake pamoja na staili yake ya kushangilia ndiyo iliyofanya akapachikwa jina la mwalimu.
Kila siku nawaambia namna ya kupiga na kufunga. Niliwaambia Chamazi, haya nyanyukeni tusherehekee. Mukoko Tonombe
Hakika hapa Yanga wamelamba dume. Hiki chuma ni miongoni mwa wachezaji bora wa kigeni kuwahi kutokea kunako Ligi Kuu Soka Vodacom Tanzania Bara. Chukua hii, kuna wachezaji wengi wa kigeni Yanga, ila Mukoko Tonombe ni mmoja tu. Moja kati ya vitu ambavyo amewahi kukiri kuwa vinampa changamoto sana katika maisha yake akiwa Tanzania ni suala la lugha, kwa sababu lugha anayojua vizuri ni Kilingala, huku lugha inayotumika zaidi kwa Tanzania ikiwa ni Kiswahili, na afadhali angekuwa anajua walau Kiingereza, jambo ambalo yeye mwenyewe anaamini lingeweza kumrahisishia mawasiliano. Hivyo hupenda kukaa karibu na mlinda mlango wa Yanga Farouk Shikalo, kwa sababu yeye ndiye anayeongea kwa mbali Kilingala na anapenda kujifunza, lakini pia Shikalo humfundisha lugha ya Kiswahili. Japokuwa Mukoko Tonombe ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kutumia miguu yote miwili kwa usahihi kabisa, lakini aliwahi kukiri kwamba mguu wake wa kushoto ndio mguu wenye hatari zaidi, hasa kuleta madhara kwa timu pinzani na kuuficha mpira zaidi. Katika kulinda uwezo wake kwenye soka ama kabumbu, Tonombe ni aina ya wachezaji ambao wako makini sana katika kuilinda afya yake. Mukoko Tonombe hatumii kilevi chochote kile, wala sigara wala starehe zingine, bali hutumia muda wake mwingi kupumzika. Kuhusu mahusiano yake, Mukoko Tonombe aliwahi kuzungumza kuwa ana mke mtarajiwa aitwaye Jose Kitoto ambaye kitaaluma ni mwandishi wa habari na walikutana huko huko katika soka. Mwanamke huyo akiwa ni afisa habari wa klabu moja huko nchini DRC Congo, na walikuwa na mpango wa kufunga ndoa mwaka 2020. Mara nyingi Mukoko Tonombe huonekana sana akiwa na Tuisila Kisinda ambaye wametoka wote nchini Congo DRC na wote wametoka klabu moja ya AS Vita. Lakini mbali na hilo, wawili hawa pia wakala wao ni mmoja na urafiki wao ulianza tangu wakiwa Kongo, na sio ukaribu tu, bali hukaa wote kwa muda mwingi na kushauriana namna ya kupambana ili kufika mbali zaidi kwenye soka. Na huyo ndiye Serge Mukoko Tonombe, wengi wanamuita mwalimu. Makala haya yameandaliwa na Gift Macha na kusomwa kwako na mimi Kenneth Moses.
anaitumbukiza ndani kule. Mukoko Tonombe.